Kingdom Academy Ministries inakuletea Maisha ni Zaidi ya Chakula. Lengo ni kufundisha kweli ya neno la Mungu katika nyanja zote za maisha. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula. Luka 12:23. Kupitia mafundisho, midahalo, mashindano, ushuhuda na mifano halisi ya maisha, watazamaji wetu watapata maarifa juu ya mahusiano, imani na kusudi la kuumbwa kwao. Tunasisitiza umuhimu wa kutafuta mwongozo wa kweli ya Yesu katika nyanja zote za maisha na kushiriki utajiri wa furaha katika Roho Mtakatifu inayozidi mahitaji ya kimwili.
Tuangazie pia katika ukombozi ni namna gani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wameshiriki katika mpango wa ukombozi. Sasa hapa ndipo ambapo niliishia sehemu ya 5, nikasema ya kwamba ni nani atamkomboa mwanadamu? Aliyemkomboa mwanadamu ni Mungu, ndiye mkombozi wa wanadamu. Lakini katika kutenda ili amkomboe mwanadamu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walifanya kazi tofauti kulenga kitu kimoja. Ni sasa unapokuwa unajenga nyumba, mafundi mnatumia ramani moja ili mjenge nyumba. Mkianza kupingana, nyumba haijengwi. Aliyechimba msingi, aliyepandisha ukuta, anayepiga bati, wote inabidi mfuate ramani moja. Kwa hiyo katika ukombozi, Mungu mmoja ambaye ana exist kwenye mfumo wa three persons, nafsi tatu katika lugha ya Kiswahili ambayo sio rasmi, ametengeneza plani ya ukombozi na amekomboa mwanadamu kama alivyokuwepo tangu mwanzo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, akiwa anaumba, akiwa katika three persons au nafsi tatu. Tumuone Baba katika mpango wa ukombozi. Baba aliplay role gani? Katika mpango wa ukombozi Mwana aliplay role gani? Na katika mpango wa ukombozi Roho Mtakatifu aliplay role gani? Yani alifanya majukumu gani katika Godhead, katika Mungu mmoja, three persons, hawa hizi nafsi tatu. Sipendi kutumia neno watatu kwa sababu sio watatu. Ndio maana Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo ukisema ni watatu ni lugha ambayo sio nzuri kwa sababu sio watatu. Tuseme ni watatu katika mmoja, kama vile ambavyo inasema mtu ni mmoja mwenye sehemu tatu, roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo siwezi kusema wewe ni mfano ni John. Najua kuna kina John wengi, lakini mfano ni mzuri. Kasema wewe ni John, siwezi kusema ninyi wewe John mko watatu, kwa sababu nafsi yako wakati mwingine ina matakwa yake, mwili una matakwa yake, na roho ina matakwa yake. Sasa siwezi kwa sababu mnapingana nikasema ninyi mko wengi. Sasa uzuri wa nafsi tatu za Mungu hazipingani kama wanadamu ambao wanapingana. Ndio maana nikasema Yohana 17, maombi yale ya Yesu akiwa anamwambia Baba atufanye tuwe perfect ili tuwe na umoja kama vile yeye na Baba walivyo umoja. Nitaizungumza vizuri huko mbele. Hakuwa anazungumzia umoja wa kanisa kama watu wengi wanavyofafanua ya kwamba Yesu alikuwa anaomba eti kanisa liwe na umoja. Kwanza tafasiri ya kanisa ni vast. Tafasiri ya kanisa imetafasiriwa sehemu zingine vizuri, sehemu zingine vibaya, kwa sababu watu wengine wanatafasiri madhehebu kama kanisa, lakini ukweli ni kwamba Yesu anaposema kanisa hatambui madhehebu, ila sisi ambao ni kanisa mmoja mmoja tukiungana ndo tunajitambulisha kwamba ni kanisa, lakini ukweli ni kwamba huwa hatuelewani. Hata kama tumekusanyika kwenye dhehebu moja, mle ndani hatuelewani, unakuta kila mtu anaamini cha kwake. Kwa hiyo Yesu hakuzungumzia umoja huo, alizungumzia umoja wa roho yako, nafsi yako na mwili wako kunia mamoja, kama ambavyo yeye na Baba na Roho Mtakatifu walivyo umoja. Tusipingane, tusiwe na internal conflict ambazo hizo zitakapokuwa tuna perfect unit, ambavyo Paulo alisema kwamba nafsi, roho na mwili vimepingana tangu mwanzo. Hiyo kitu ikiondolewa, Yesu anasema watu watafahamu ya kwamba kweli wewe Baba ulinituma, kwa sababu atakuwa amefanya reconciliation ambayo ilisababisha mwanadamu awe na internal conflict yeye mwenyewe pasipo uwepo wa Mungu. Na kazi ya dhambi ilikuwa ni kutengeneza hizi sehemu tatu za mwanadamu zipingane, ili mwanadamu asijue yaliyo mapenzi ya Mungu, yeye ni nani, alitoka wapi, kwa wapi, anafanya nini na anatakiwa afanye nini kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa anazungumza.
Kwa hiyo tunapoangalia mpango wa wokovu tunamwona Baba akifanya majukumu katika Godhead na Mwana akifanya majukumu katika Godhead na Roho Mtakatifu akifanya majukumu katika Godhead, yani Mungu mmoja. Ndio unamaanisha Godhead, Mungu mmoja. God, one God, three persons working together to redeem people for God's plan, ambaye ni mpango mmoja. Kwa hiyo nafsi tatu zinafanya kazi moja. Sasa tuangalie initiator katika redemption, katika ukombozi, anayeanzisha mchakato ni Baba. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sasa hapa usichanganyikiwe. Yesu ni Mungu, halafu Mungu anamtoa mwana wake wa pekee. Wakati huo Yesu ni Mungu. Kwa usichanganyikiwe, ni kwa sababu huyu Mungu anayetajwa hapa ni status ya Baba. Kwa sababu Baba ni Mungu, Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Sio watatu, Mungu mmoja, nafsi tatu. Kwa hiyo hapa Yohana anasema hapo mwanzo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, the Father. Ndio maana anamtuma mwana, kwa sababu mistari, najuaje kwamba huyu anayesemwa hapa ni Baba? Ni kwa sababu Yesu mwenyewe anajitambulisha ya kwamba alitumwa na Baba. Kwa hiyo anayetajwa kwamba ameupenda ulimwengu ni Baba. Kwa hiyo initiator of the salvation plan is Father. Mwanzilishi wa mpango wa wokovu ni Baba. Anamtuma mwanawe wa pekee, kwa sababu sasa Mungu sehemu ya mwana anakuja ulimwenguni. Ndio maana baadaye tutaona ya kwamba Jesus Christ, Yesu Kristo is the true image of God. Yaani huwezi ukamuona Mungu kwa macho isipokuwa kupitia Kristo. Yaani ukimuona Yesu umemuona Mungu, kwa sababu Yesu ndio perfect image of true God. Katika zile nafsi tatu ukimuona Yesu umeona kila kitu. Ndio maana Yesu anamwambia Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba, kwa sababu huwezi ukamuona Baba kwa sababu Baba yuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Baba. Na Roho Mtakatifu anasema ya kwamba maandiko anasema is the spirit of Christ. Kwa hiyo Yesu ni package, ni full package of representation of God. Naomba unielewe msikilizaji wangu hapa. Usichanganyikiwe. Baba anaanzisha mpango wa wokovu. Mwana, the true representation of humanity. Tutakuja kuangalia kwa huko mbele in detail aliposema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Aliyekuwa anazungumzwa pale mwenye ile sura yetu ni Kristo. Ndio maana mwisho wa siku sisi tunakuja kuvaa na kukua na kufikia kimo cha utimilifu, sio wa Baba, wa Kristo, kwa sababu Mungu alikuwa mtu ili ndani yake yeye mtu atoke. Yaani Yesu ni picha halisi ya Mungu mmoja, kwa sababu ni kama wewe nikisema wewe ndiyo picha halisi ya wewe, kwa sababu roho yako na nafsi yako havionekani, viko ndani ya mwili. Ndivyo Mungu alivyo, ya kwamba ukimwona Yesu ni full picture of God, lakini ndani yake kuna Baba na kuna Roho Mtakatifu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Tuangalie. Kwa hiyo mpango wa Baba ni initiator of the salvation plan, ni mwanzilishi wa mpango wa wokovu. Na mwana, Baba amemtuma mwana ili kila atakayemwamini asipotee. Kwa hiyo hakuna namna yoyote baada ya anguko la wanadamu na kusababisha mwanadamu nafsi na roho na mwili vifarakane, na ndio maana watu wengi wanafanya mambo wasiyoyapenda, kwa sababu kazi ya dhambi kubwa ilikuwa ni kumfarakanisha mtu yeye mwenyewe, na ndio hiki kitu kinatengeneza kitu kinaitwa personal identity crisis, kuto kujitambua, mgogoro binafsi wa kutojitambua, kwa sababu unakuta wanadamu hawajui hata wanataka nini. Kesho akipata hiki anatamani kile, kesho, kwa sababu Ili mwanadamu ajitambue, inabidi roho, nafsi na mwili vinie mamoja kuyafanya mapenzi ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anakuja kukomboa wanadamu. Anawakomboaje? Aya, Yohana 3:17. Anzia ile 16 hadi 17.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yeah. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema he did not send his son to condemn the world. Inapendaga kusema kukondemu tafasiri ya Kiswahili kwa sababu kuhukumu Kiswahili ni judge. Kukondemu Kiswahili kimetafasiri tena judge. Lakini kukondemu kuna katafasiri fulani hivi ambako kako tofauti na kuhukumu. Kukondemu ni kama vile kuja kutulaumu, kutulalamikia. Nani aliwaambia mle tunda? Ni nani aliyewatuma? Niliwakataza msile tunda, mkala, ona sasa yaliyowapata. This is condemnation. Kulaumu mtu kosa alilolitenda, unamtweza lione. Niliambia, nadhani hata katika hali ya kibinadamu mtu akikosea alafu ukamcondemn ni tofauti na kumhukumu. Kucondemn ni kupanua kosa lake alilolifanya na kuonyesha alivyokuwa mzembe na mjinga kufanya jambo hilo. That's condemnation. Hivyo ndivyo ninavyoelewa, sio kuhukumu. Kuhukumu ni kumpeleka mtu moja kwa moja anapostahili kulingana na makosa aliyoyafanya. Kukondemu kubaya. Ndio maana Yesu anasema sikuja sio kuhukumu, kuwabeza, kuwatweza, kuwazodoa, ila nilikuja kuukomboa ulimwengu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kosa alilolifanya Adamu, adhabu yake ni kifo. Ndio maana ukiendelea pale mbele ya kwamba kwenye hiyo hiyo Yohana inasema asiyemwamini amekwisha, sio atahukumiwa. Naomba uendelee mstari wa 18.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Unaona, amwaminie yeye, atakayemwamini Kristo hatahukumiwa. Hahukumiwi. Biblia inasema hatahukumiwa au hahukumiwi.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Sio kwamba hatahukumiwa. Biblia inasema hahukumiwi, na asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo hukumu inayozungumzwa hapa ni swala la mambo mawili, kumwamini au kutokumwamini. Kwa hiyo ukisubiri siku ya mwisho eti tutakuwa tunasimama mbele za Mungu anasema wewe si na nini. No, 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 no. Ukimkataa Yesu leo umekwisha kuhukumiwa. That's what we call unbelief. Yesu alishaifia dhambi msalabani, sisi tukiwa hatupo, na dhambi ilishafutwa kwa damu ya Yesu. Ndio maana Biblia inasema alipopigiliwa msumari pale kwenye msalaba, Biblia inasema alisema imekwisha. Na hata maandiko yanasema tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa sababu dhambi ya ulimwengu ilishatwaliwa na Kristo. Kilichobaki ni wewe sasa kumkubali huyu aliyeitwa au kumkataa. Kwa hiyo utahukumiwa kwa sababu sio umetenda dhambi, utahukumiwa kwa sababu umemkataa Yesu. Ndio maandiko yanavyosema. Hebu soma tena.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Unaona? Kwa hiyo kuhukumiwa na kutokuhukumiwa kunasababishwa na nini? Sio kutenda dhambi. Ni kutokumwamini, unbelief. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo dhambi aliitwaa Kristo, wanadamu wote wakatangaziwa msamaha. Na huo msamaha ni wewe kuchukua hatua kuamini. Kwa hiyo unavyosikiliza maandiko haya na mafundisho haya, kama hujamwamini Kristo, manake ukimwamini unasamehewa. Usipomwamini umekwisha.
Kuhukumiwa. Sio kwamba utakuja kuhukumiwa siku za mwisho. Siku za mwisho hakuna hukumu. Hukumu ni hapa hapa. Ukimkataa ushahukumiwa. Kwa hiyo parapanda ikilia imetoka hiyo. Kwa sababu ukimkataa unaambiwa umekwisha kuhukumiwa. Ukimkubali hauhukumiwi. That means parapanda ikilia imetoka. Ambao hawakumwamini washahukumiwa. Ambao wamemwamini hawahukumiwi. Kila mtu anaenda anakostahili. Imetoka hiyo. Kwa hiyo Yesu ndiyo Redeemer, ndiyo mkombozi. Kwa hiyo Baba au the Godhead ilimwamini Yesu kwa sababu Yesu peke yake ndiye aliyevaa mwili akafanana na wanadamu ili afe, kwa sababu Mungu hafi, kwa sababu Mungu ni roho, hafi. Kwa hiyo the only way Mungu anaweza kumkomboa mwanadamu, na kwa sababu ukombozi ilikuwa ni mpaka damu imwagike, na Mungu hafi, hana mwili, ikabidi achukue mwili Mungu. Ndio maana Biblia inasema Jesus is the true image of God. Kwa hiyo akachukua mwili ili ajalipe adhabu ambayo mwanadamu angeipewa, ambayo ni kifo. Na kifo sio kifo cha kufariki, rafiki yangu. Kifo kinachozungumzwa hapa sio kufariki. Kufariki kwani ni issue? Yesu anasema msiogope watu wanaoua mwili, ogopeni yule anayeua mwili na roho. Na kuuawa kwa roho maana yake ni Mungu kutengana na roho yako milele na milele, kwa sababu sisi ni tuseme ni kama photocopy ya Mungu, kwa sababu roho haifi, itaishi milele na milele in absence of God, yani pasipokuwako na uwepo wa Mungu. Soma Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Tuendelee kuangalia Yesu kama mkombozi katika mpango wa wokovu, Trinity and Redemption Plan.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Mungu anaonyesha upendo wake kwetu. Na alionyesha upendo huo tungali tukiwa wenye dhambi, Yesu akaja akafa kwa ajili yetu. Sasa hapa kuna mafundisho mengi, sitaki kwenda kufundisha huko leo. Leo nafundisha the Trinity of the Divinity of God. Kwa hiyo Mungu alitupenda akamtuma Yesu. Sasa hapo unaweza kujiuliza, sasa Yesu ni Mungu, anamtumaje tena yeye? Yani ndiyo sasa ujue ya kwamba Mungu si mwanadamu. Ndio maana anakufundisha nature, unatakiwa uielewe hivyo. Ukijaribu kuihoji utachemka, kwa sababu watu wanashangaa kwa nini Mungu awe Yesu afu Yesu huyo huyo afe msalabani. Yesu akiwa katika fullness of God, he cannot die. Kwa hiyo Yesu akiwa full mwanadamu na full Mungu, akiwa duniani alikuwa full mwanadamu, amevaa mwili wa nyama kama mimi na wewe, ili aweze kupata access ya kulipa adhabu ya kifo ambacho ungepewa wewe baada ya Adamu kukosea na dhambi ikaingia ulimwenguni, wote tukawa subject to sin. Sio kwamba wote tumetenda dhambi, we are subject to sin. Na dhambi ikachukuliwa na Kristo, na Kristo akafa msalabani, akaichukua ile dhambi, na sisi tunabaki kwa kuhukumiwa kwa kumkataa au kwa kumkubali. Kwa hiyo ile dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo we are subjected to sin. Naye Mungu ni mwaminifu, akamtuma Yesu akafa msalabani, akaichukua hiyo dhambi. Unasubiriwa sasa umpokee Kristo ili msamaha huo utangazwe kwako. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Ndio Kristo damu yake ndiyo iliyotusafisha sisi tusiwe na mawaa, kwa sababu tulikuwa na mawaa. Petro anawaambia watu hawa ya kwamba Yesu alitukomboa ili tutokane na mienendo. Alikuwa anawaambia Wayahudi ya kwamba Tulimekombolewa kwa damu ambayo ni ya thamani kuliko silver and gold, fedha na dhahabu. Damu ya Yesu Kristo ambayo ilikuwa haina mawaa. Alikufa bila hatia, hakufanya kosa lolote. Baadaye tutakuja kuona ya kwamba Yesu alikuwa ni perfect image of God na sisi tulikuwa perfect image of God, tukapoteza hiyo perfection, na Yesu akaja duniani kama Adamu wa pili mwenye mwili kama sisi na akatuprove wrong. Lakini alisema hakuja kutuprove wrong, alikuja kutusaidia. Lakini katika hali ya kibinadamu Yesu alituprove wrong kwa sababu gani? Alituonyesha kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu, maisha mazuri, maisha kutengwa na Mungu, kutenda mapenzi yake peke yake bila dhambi. Maana yake alituonyesha kwamba Adamu alikuwa na uwezo wa kukataa ushawishi wa Ibilisi. Maana yake ni kwamba kitendo cha Adamu kula tunda pale bustani ya Edeni, hiyo tushaifafanua kwamba hiyo tunda lilikuwa ni figurative, lakini ni disobedience, kutokutii. Kitendo cha kutokutii pale Edeni ndicho kitendo hicho hicho ambacho unakifanya wewe leo, kumkataa Yesu. Narudia, Adamu kosa lake ni la kwake, na kosa lako leo wewe ni la kwako. It has nothing to do with Adamu, kwa sababu Adamu alikosea kwa kushindwa kufuata maagizo ya Kristo, ya Mungu. Yesu akaja duniani akatukomboa. We still have the same free will, bado tuna utashi ule ule wa kumkubali na kumkataa. Ndio maana Yesu halazimishi mtu kwa viboko. Mungu halazimishi mtu kwamba Yesu alikufa msalabani, sasa chukua viboko usiku na tandikwa mkubali. Ametangaza msamaha kwa sababu na free will, una utashi, una uhuru kama ule ule wa Adamu. Unataka uchague leo ya kwamba Yesu, nimekubali ya kwamba kumbe nisipokukubali wewe nitahukumiwa, nitatengwa milele na milele kutokuwa na wewe, kifo ambacho ni kibaya sana. Imagine maisha ambayo wanadamu wanaishi hapa duniani, wanaishi hawana raha. Wengine wanatafuta vitu wakidhani ndani ya vitu kuna amani na furaha, lakini wakivipata ndo vinawaangamiza. Hayo mahangaiko ya wanadamu yote unayoona wanaamka asubuhi mpaka jioni wanatafuta furaha, ni kwa sababu wanatafuta kitu ambacho kilipotea, kinaitwa the kingdom of God and humanity, ufalme wa Mungu na utawala wa haki, amani na furaha ndani ya wanadamu ulipotea baada ya wanadamu kuwa ameanguka. Yesu amekuja ili umkubali, akurejeshee hiyo hali. Usianze kusikia raha na amani kutokana na external factors, ili usikie amani na furaha iliyoko ndani ya Kristo hata kama huna kitu. Sasa usipokubali utatengwa na Mungu milele na milele, utaishi milele na milele. Ukiambiwa moto jehanamu, sio utachoma choma kama unaruka ruka. It's life man. Ni maisha. Utaishi maisha nje ya uwepo wa Mungu. Ni jambo la kutisha kama nini. Ndio maana Biblia inasema ni jambo la kutisha kama nini mtu anapoanguka mikononi mwa Bwana. Maana yake ni nini? Hivi unavyonisikiliza, usipokubali umeanguka mikononi mwa Bwana.